Bro, ule mwanamke mrembo. She doesn't deserve to cry. She doesn't. That's why mimi niliamua kumuoa.
Bro, usiongee
Ah, bro,
Cheki, cheki,
ujinga, bro,
jo.
cheki, cheki.
usiongee ujinga.
Bro, bro.
Bro, sina mimi ati ni mkonde bro.
Si cheki. Cheki, kaeni chini tafadhali.
Aya eh. Cheki mtu sina ati mimi mkonde.
Shadi, Shadi ambia
Ona, sikiza kitu bro.
Sawa.
cheki, cheki, wacha vita, wacha vita, wacha vita.
Sasa ni nini?
Hello, what's up guys again, welcome again to LevyneTV. So guys, mkiangalia hapa hivi leo niko na kikao. Na kikao chenyewe watu hawana furaha hata kidogo, lakini nikaona like it's the best thing. They wanted to solve out of the camera, but I had to solve it here because for my fans, nyinyi ndio mnapatia the comments, nyinyi ndio mnapatia the advices. So wako hapa hivi, niko na Rämsy, niko na Shedi. Kando yangu this guy may be familiar because ni beshte ya huyu na washai kuwa pamoja. So this is Liäm. So there's this issue yenye ilitokea yake Mitchel. Mitchel alikuwa ameenda missing, lakini after kwenda missing jana tumepata habari tukaambiwa kwamba Mitchel ako kwa Liäm. Liäm, Mitchel ni bibie Rämsy.
Yeah. Ngoja nikosoe kwanza bro. Mitchel si bibi ya Rämsy sasa hivi. Mitchel ni bibi yangu.
Si bibi. Okay, sawa basi. Wacha nimalize introduction. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, usitoke. Subscribe to our YouTube channel, tunaelekea 60K subscribers. Vile niliwaambia kazi yangu ni kuchimbua na tutachimbua hadi mwisho. So subscribe, like this video, comment and share. Shedi, wewe ndio kama baba hapa, si ndio?
Ndio bro.
Uko vipi?
Mi niko poa sana shukuru. Nikaoma tu.
Kaoma. Pole bro, masikio iko poa?
Asante, masikio sahii imepona, nimetoa ile kitu kabisa sahii sina. Sahii naendelea vizuri.
Rämsy, ulisuggest na Liäm akasuggest to meet. Mimi sikuwa nataka niwakutanishe nyi wawili, but you suggested mkasema like Levyne, we want to meet and we talk as big people. But mimi nikasema hii ni kazi yangu, nachimbua. Nikasema basi acha niwakutanishe hapa. As we agreed, this should be a peaceful interview. Sawa? Liäm ni kama brother yako, but sasa unasema hutaki story zake, but let's talk here. Liäm ako sahi na aliyekuwa bibi yako. But nashindwa kuelewa one thing. Rämsy, ulikuwa umesema bibi yako haumtaki na ukasema kila kitu kibaya, si ndio? But sasa unasema unamtaka. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho. Wacha tusikie on how to solve this thing. Give out your comment, like this video and also remember to share. Rämsy, Liäm ako hapa sasa. Sema chenye unataka kusema. Hamjameet, leo ndio umemeet hapa na nimwambia tumeet hapa hivi tuongee. So Liäm ndio huyo hapa. Ongelesha yeye, muulize chenye kwa roho yako muulizie. Na Liäm hapa kujibu. Then Shadi, wewe ndio kama mzazi wetu hapa hivi na mzazi wao, give them an advice. Wewe ulisema Shadi hautataka this ikue kitu ya kuja kupigana, si ndio?
Hakuna mtu atapiga mwingine hapa.
Si ndio?
Leo ni Sunday, hakuna mtu atapiga mwingine hapa.
Yeah.
Tumekuja tusuluhisha mambo tuone venye atakuwa.
Yeah.
Juu nakumbuka vizuri jana huyu jamaa ni beshte ya huyu.
Yeah.
Sana sana, mtu wa karibu sana huyu. Unasikia? Huyu ni brother yangu. Unasikia? Huyu ni kama brother yetu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Lakini kitendo kile alifanyia ndugu yangu hakikunifurahisha. Lakini kuna sababu kwa nini kilifanyika, unaona? Huyu jamaa alikuja akaacha bibi yake, unakumbuka vizuri. Kwa hivyo mimi naweza sema nikianza kuamua, nasema ninaweza sema huyu alilengeza kamba upande wa kutunza bibi yake. Hata uliona wakati nilikuwa na uchungu sana, nikimuuliza mimi nitakuwa nalipia bibi yako nyumba, kila kitu ni mimi nitakuwa nafanya. Sasa huyu jamaa ni take over, akaanza kushughulikia bibi yake. Kwa hivyo sioni makosa sana pale, lakini watu wanasema sijui tit for tat, lakini mimi sisemi hivyo.
Wa?
Brother, my bro, isha niulize,
Nikuulize swali. Unasema I'll take over kutunza bibi yangu, si ndio?
alikusaidia,
Atamtunza na reverse call.
amekusaidia saa hii amekusaidia sana.
Amenisaidia na nini?
Juu sikiza nikwambie kitu, amekusaidia sana.
Amenisaidia na nini? Ngoja nikuulize. Ah, mimi sitaki hata kubishana, sikiza.
Sibishani, naona sitaki tukosane, turudi mahali tulikuwa.
Sasa usikize.
Unaona, sikiza nikwambie,
Mimi sasa pia naomba tu nisikize.
Bro, Rämsy,
tule
Mimi ndio nilikuwa nafaa niongee.
Sawa, iko hivi.
Mimi ndio nilikuwa nafaa nifanye nini? Niongee. Si bro umeongea?
nimeongea na kuongea nikisema hivi,
Eh? Si umeongea?
unajua venye nilingharamika kutunza bibi yako, Na nikakwambia ukawa ukamea tupembe na kakiburi.
Sasa acha zile gharama, acha zile gharama zenye uliwekeza kwa bibi yako.
Sikiza, huyu ni kama sasa, wacha aendelee tu, kama umeshindwa wewe acha aendelee.
Haya, sawa basi.
Wacha aendelee kama umeshindwa.
So iko hivi, Rämsy, you are here to solve, si ndio? Wewe ni kama brother yako mkubwa, si ndio? Sasa the thing is, si eti yako side yake.
Nikaa kwa side yake.
Sawa? Ni venye unaongea like hutaki kusikia venye anakuambia. Sasa amekuja hapa, yeye amesema ni kusolve na akasema kwamba ingekuwa jambo zuri akiona kwamba umerudiana na bibi yako. Mwanzo wewe unasema unampenda bibi yako, si ndio? So unasema unampenda bado na ako na mtoto wako, si ndio?
Sijakataa mimi. Eh. Kwanza hiyo ndio inafanya nampenda zaidi.
Sawa?
You see kila mwanamke sasa anaweza kuzalia.
Liam, mambo vipi?
Yeah. Popo bro.
Wewe ndio uliamua like uchukue bibi ya rafiki yako wa karibu, ni kama bro wako, ukaamua kumweka, si ndio?
Bro, acha nikwambie. Unajua tunaweza kuwa marafiki, si ndio? But hatushare blood moja, unajua. Unajua? Yeah. So mi acha nikwambie kitu moja bro. Hakuna kitu kibaya kama machozi ya mwanamke kwa maisha yangu. Bro, mimi nakwambia bro, ule mwanamke alikuwa analia. Ule mwanamke alikuwa anaumia bro. Unaona, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Bro, ule mwanamke alilia mpaka mwenyewe nikajiuliza like then what am I doing? Like kama ni mtu anaumia kiasi hichi. Sababu bro, mapenzi tu bro. Unajua mwanamke bro akipenda amependa bro. Mwanamke siku zote anataka amani, anataka furaha, anataka upendo bro. Wewe humuonyeshi zote, hakuna hata kimoja. Acha nikwambie bro, kama Rämsy mwenyewe alikuwa anaongea mbele ya kamera anasema mtaki. Mimi ni rafiki yake, nilikuwa kando yake bro kila wakati ndio. Wewe unafikiri alikuwa ananiambia mangapi kumhusu? Unafikiri alikuwa ananiambia mambo mangapi kuhusu mwanamke mbele ya mtaki? Ha? Unadhani mara ngapi Rämsy amejigonga kifua mbele yangu? Hicho kitu kilikuwa kinaniuma bro, kilikuwa kinaniuma. Sometimes nakaa peke yangu nalia, najiuliza mbona amfanyie hivi ule mwanamke bro, ule mwanamke mrembo. She doesn't deserve to cry. She doesn't. That's why mimi niliamua kumuoa.
Sasa wewe unaongea hivi ni kama unataka kulia juu ya bibi ya brother.
Bro, si kulia. Imagine.
Ah, wacha wewe, acha zako wewe.
No, si kulia.
Acha mambo mingi. Yaani unaongea hivi ni kama unataka kulia juu ya si hapana wewe.
Yaani umeenda sasa hii kuweka tambi za stovu kwa kichwa zimefanya unaweza kulia tu mabibi, si ndio?
Kwenda wewe.
Bro, acha nikwambie.
Ati
This is my life.
Wewe your life nini?
hizo ni nini unaongea?
Wewe utaweza niambia nini wewe?
Hizo ni nini unaongea sasa?
Hata unasema tu unaweza weka bibi yangu wewe.
Wewe ulishindwa kumweka, sasa nini nakusumbua ingine? Mpaka ukaenda ukakula bibi ya brother yako damu moja.
Kumkula nilikula, sijakataa. Alafu hizo story wacha kurudisha hapa.
Check, check, check.
Wacha kuleta story zenye zilipita.
Bro, acha nikwambie.
Eh?
Bro, acha nikwambie. Of all the people watu wakiongea, mimi Rämsy hakuna kitu unaweza niambia.
Eh. Sasa wewe unaweza wewe mbona ukaenda kukatafuta huko demu ndio maana umeona tu kurukia mwenye mimi nishakula.
To be honest. Oh my God. Of course.
Eh, alafu unataja God ndani, unataja God ndani.
Yeye mwenye ulikuwa unalala naye huyo. Huyo ndo mwanamke ambaye nalala naye sasa hivi.
Hata nini nini? Eh?
Huyo ndo mwanamke ambaye ananiridhisha mimi.
Eh, nani alitangulia kusikia hiyo?
Na wewe ndo I don't care, I don't care bro.
Nani alitangulia kusikia utamu?
I don't care. As long as huyo mwanamke namvisha sasa hivi ako na furaha na amani.
We?
I'm fine bro, I'm fine.
Unafanya hata anacheka. Unamvisha wewe?
Cheka.
Wewe unamvisha wewe?
Hata kitaka piga nduru lia.
Wewe uko na nini unaweza visha mwanamke?
Wewe ni fisi, wewe ni fisi.
Okay fine bro, check it, check it.
Ulikuwa unanyemelea mzoga.
So bro, iko hivi Liam.
Kwenda. Sasa ule mtoto unaweza mlea?
What?
Eh? Ni kama tu ulikuwa unangojea brother yangu aachilie uchukue.
Niulize, niulize, niulize.
Huyu jamaa hata mimi nilikuwa nampea
Wewe kwanza wewe ni mtu wa bangi, wewe unakaa mtu wa bangi wewe.
Shedi, Shedi, Shedi.
Wewe
Ngoja kwanza,
Ashawapigia simu
unakaa mtu wa bangi wewe.
Liam, wewe sikiza.
ashawapigia simu.
Kwanza saa hizi umehamia wapi wewe?
Iko hivi.
Wewe unakaa mtu wa bangi wewe.
Iko hivi, iko hivi.
My personality, kuhama nyumba yangu place nakaa.
Ah, sikiza. Mbona venye ulisikia nimejua hii story, mbona umetoka penye ulikuwa?
Nikuulize place nakaa.
Mbona umetoka penye ulikuwa? Ah, mbona umetoka penye ulikuwa?
Unalipia rent wewe?
Eh?
Unalipia rent?
Tumekutafuta tukakukosa wewe.
Bro, usiongee ujinga,
Cheki, cheki,
Ai bro, jo.
bro, usiongee ujinga.
cheki, cheki. Bro, bro.
Unaona na mimi ati ni mkonde bro.
Si cheki. Cheki, kaeni chini tafadhali.
Aya eh.
Yeah.
Cheki mtu sina ati mimi mkonde.
Shadi,
Ona
Sawa.
Shadi, ambia bro wako akae chini.
Hakuna.
Okay. Mwambie akae chini. Ah, cheki. Ah, usipige.
Sasa ni nini?
Liam, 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 sikiza, sikiza, usipigane.
Bro, mimi naweza kubona sawa hata kama ni bro yangu sawa, hakuna kitu tunafanyia.
Cheki, tafadhali kaa chini, kaa
Cheki.
hapa hakuna, hapa nimesema hakuna vita bro.
chini. Hakuna vita.
Hakuna bro.
Hakuna vita.
Hakuna vita.
Unajua mimi nakujua, sikiza.
Kaeni chini.
Mimi nakujua na ninajua venye mlikuwa mnaishi, sawa?
Sikiza bro. Sawa, hakuna vita.
Singependa mpigane, sawa?
Hakuna kupigana.
Mimi naweza tandika nyote wawili na hakuna mahali mnaweza nipeleka, lakini sitaki vita.
Sawa. Ah, cheki. Ah, cheki. Acheni vita. Acheni bro. Bro, acha, acha. Liam, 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 Liam. Liam, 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 Liam. Acha bro, acha vita. Tafadhali, hatujakuja hapa tupigane. Sawa? Hatujakuja kupigana. Kaa chini bro. Kaa chini. Liam, kaa chini. Kaa chini. Bro, hatujakuja vita tafadhali. Sawa bro, tafadhali kaa chini.
Nini unafanya?
Kaa chini tuongee.
Nini unafanya?
Kaa chini. Kaa chini tuongee.
Kaa hapa, tulia.
Kaa chini. Bro, tumekuja kusolve, hatujakuja vita.
Acha hiyo. Tulia, tulia hapa.
Kaa chini tusolve.
Hizo nini unafanya?
Bro, kaa chini tafadhali. Hatujakuja vita, kaa chini tusolve.
Hizo nini unafanya?
Hatujakuja vita, kaa chini bro.
Ulikuwa umeniita hii ushenzi tena. Nini unafanya?
Umekuja tena tupigane. Kaa chini bro.
Hmm?
Kaa chini. Shadi, Shadi, Shadi.
Hiyo ni ushenzi ulikuwa huko umeniita hivi.
Hatujakuja hapa kupigana. Liam, Liam, tafadhali sitaki vita. Sawa? Valia slippers zako bro.
Sasa hivi ukiumizwa.
Cheki, wacha niwaambie one thing. Za nani hizi?
Kuumizwa hapa juu ya mama. Ya mapenzi
Yaani bro,
Zangu ndo hapa hivi.
na tukupeleka hospitali.
hujakuja na slippers wewe?
Cheki bro, kaa chini, kaa
Huyu anakuanga na kitu anaweza kuwa nayo
Kaa chini.
chini, kaa chini kwanza, kaa chini
kweli.
Kaa chini.
bro. Kaa chini.
Walishindwa kulea bibi
Cheki,
Wewe nyamaza,
yako.
Bro, ona usiniongeleshe ujinga bro.
ah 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 ah, cheki, cheki, cheki bro.
wewe tulia na watu utanikosea, utanikosea.
Tulia, kaa chini.
Wanaume mgani anapigana teke za nyuma bro?
Kaa chini bro. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini bro.
Machua kwa mwanaume ni good friends, unapigana nini nyuma wewe?
Cheki bro. Bro, cheki, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini tuongee.
Tulia, tulia. Tulia, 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 tulia wewe.
Kaa chini. Liam, kaa chini.
Na acha nikwambie, acha nikwambie Levyne, eh?
Liam, Liam. Eh. Kaa chini tuongee.
Kaa chini, kaa chini, tulia.
Kaa chini uniambie.
Acha nikwambie, mimi siogopi kwenda polisi bro.
Sawa.
Naweza
Ah ah.
Wewe utafanya nini sasa
kufanya kitu.
Sikiza, sikiza, sikiza.
bro? Nini utanifanyia wewe?
Wewe tulia bana.
The thing is, tulia bro.
Nini? Watu nimesikia ukiniambia niko na mdomo mingi.
Tulia.
Ni hiyo unafanya niko na mdomo hii.
Tulia. Tulia. Sawa?
Sasa ataniambia nini?
Wacha nikwambie.
Umeshindwa kulea bibi then unakuja kunipinia.
Nyamaza wewe, mtu wa kulea bibi za wenyewe.
Wewe
Ah,
Tulia.
okay, Levyne, okay, sawa.
Mtu mwenyewe anakaa
tulia.
Tulia Levyne.
Sikiza,
amemeza karatasi ya
Relax.
sikiza, sikiza,
nylon mwili
Okay, sawa.
sikiza, sikiza,
imekataa, alafu unaniambia nini?
Wewe nyamaza wewe, tulia.
sikiza, sikiza.
So acha kuuliza
Nyamaza, nyamaza tuongee.
Wewe
swali.
Nyamaza tuongee.
Wewe
mlia bibi za watu
Nyamaza.
ni sawa.
nyamaza.
Sawa, sawa, tulia.
Mlia bibi za watu nyamaza.
Tulia, tulia.
Sawa.
You are here to solve.
Tumekuja tusolve. Sawa?
It's okay.
Wewe hujui kukatia unachukua vya wenyewe.
Na mimi Levyne niko na swali, sawa?
Nyamaza, tulia.
Ah, sawa, sawa.
Levyne, niko na swali.
Tulia tusimalize hiki kitu.
Sawa.
Hao watu wanasema ni familia moja, si ndio? Walikuwa wapi wakati alikuwa wewe mwanamke alikuwa anateseka?
So iko hivi,
They are family.
Brother yangu alikuwa anamsaidia.
nyamaza.
Alikuwa anamsaidia
Kaa chini bro.
Hakuwa
wapi? Na mimi
Kaa chini, kaa chini.
anamsaidia.
nilimtoa wapi?
Brother yangu alikuwa anamsaidia.
Kaa chini. Kaa chini bro.
Nilimtoa wapi?
Kaa chini, kaa chini.
Kwangu alifikaje?
Tafadhali. Tafadhali. Kaa chini, kaa chini bro.
Tumia akili bro.
Usiniambie ujinga, sawa?
Cheki bro, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini bro. Kaa chini tuongee. So Liam, let me tell you one thing. Ukisema bro Will ulikuwa wapi? Shadi I'll try his best kumsaidia. Sawa?
Okay, that's true.
Nasikia?
Lakini imagine kuna time Levyne huyu msee alichoka.
Yeah, Shadi, si ndio?
Kuna time Shedi alichoka. Bro, nilikuta huyu mwanamke usiku anapigwa na baridi na mtoto wake surely bro. Yet kuna familia inajifanya saizi wanataka kupigana juu yake. Huh? Bro, mimi nikakaa na yule mwanamke. I had to spend.
Trust me, ukai na Michelle.
So, check.
Bro, I had
Imagine hata kaa na Michelle.
Sawa, nyamaza Rämsy. Rämsy, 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 you are here to solve.
Imagine hutakaa na Michelle.
Sawa?
Ndio nakwambia
to spend everything nilikuwa nayo just to
Sawa, cheki.
wacha kizungu
make her happy.
Cheki.
mingi na
Cheki.
Hakuna bro.
Cheki.
umeishia class 5.
Iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Sikiza, unanipata?
Okay, ni sawa but bro, hakuna kitu unaweza
Eh.
Iko hivi, iko hivi.
niuliza. There's nothing.
Bro, acha niwaambie kitu moja. Hatuko hapa tupigane na madrama mingi. We are here to solve. So alikuwa bro wako karibu sana. Bro, mlikuwa mnashinda all the interviews mlikuwa mnakuja, au ungemiss huyo jamaa? Si mlikuwa mnakaa pamoja?
Hii ni umbwa tu imekosa mahali pa kuishi.
Ah ah, nyamaza. Si mlikuwa mnakaa pamoja?
Acha matusi.
Bro, acha matusi.
Wewe bwana umeshindwa kulea bibi yako, sure.
Liam. Liam.
Na wewe kama ulikuwa unataka mjibu
Ah, bro, kaa chini.
Wewe kaa
Kaa
poa, sunge
chini bana,
chini, kaa chini
nini?
kaa chini tutakosana, kaa chini.
bro. Kaa chini. Kaa chini.
Sunge nini?
Kaa chini wewe, tutakosana saa hii.
Sawa, kaa chini. Kaa chini bro. Kaa chini bro.
Kaa chini.
Kaa chini tuongee.
Huwezi kuwa unanileta huku kote uanze kufanya nini nonsense kama hizo.
Tuanze kupigana vita. Sawa? Kaa chini, we talk as big people, we solve this, tumalize.
Ah, kaa chini. Behave kama mtu machua.
Sawa?
Si amechukua bibi yako, si bibi yako.
Liam.
Naweza toka hapa na niende bro, mimi mwenyewe ni deal na yeye inafaa.
Sawa. Ah ah, bro. Ah ah, hakuna shida na kudeal na mtu. Wacha tumalize na hapa hivi tujeni aje. Sawa? Liam, naweza kukosoa in one thing. Sawa? What you did kama ni alikuwa anaenda kugorong kumsaidia, si kitu kibaya bro. Sawa? It's a very good thing. Sawa? Cause pia Mitchel alipitia a lot juu alifukuzwa kwa nyumba, sawa? Lakini bro, kitu ungefanya mzuri, unaona, ni bibi ya wenyewe, si ndio?
Yeah.
Ungemchukua umweke kwa nyumba yako, atumweke kwa nyumba yako, but usimtae kaa bibi.
Bro, acha nikwambie, acha nikwambie.
Sawa?
Unaona umesema that's what I did. Nilimchukua kaka kwa nyumba yangu, si ndio? Nilikuwa najaribu kweli, but huyu mwanamke alikuwa analia kila siku. Bro, ndo nifanye I forget everything I had to spend. I had to do everything. Nilimpeleka ma out ndo asahau kitu amepitia bro. And then
So kwa out ndo bro,
Nani alikuwa sikiza?
alipata happiness.
Wacha nikwambie.
Alikuwa mwanamke siku zote anataka
sikiza, take turns.
Huyu
Wacha niwaambie.
happiness, mapenzi.
jamaa vitu zenye
Iko hivi.
Nani alikuwa
anaongea hazi make sense.
Iko hivi.
Nilimpatia mapenzi bro, brother yako alishinda kumpatia mapenzi.
Unajua hizi vitu hazi make sense.
Nini unaniambia?
Nani alikuwa amekwambia umpeleke out?
Iko hivi. Wacha niwaambie one thing.
Nani alikuwa amekwambia umpeleke out?
Wacha niwaambie.
Oh, sasa watu mnaongea like you don't care her feelings.
Bro, Liam, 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 Liam.
Like these people, they don't care bro, they don't care.
Liam, Liam, sikiza. Let's take hii kitu tulikuja hapa like kila mtu anapiga kelele, kila mtu anapiga kelele.
Nikwambie kitu. Wacha nikwambie kitu.
Rämsy nisikize. Kwa dakika moja tu bro, utaniambia.
Wacha nikwambie kitu.
Wacha niwaambie one thing. Let's take turns. Rämsy ongea, Liam aongee, alafu Shidi anaongea.
Aongee vitu zina make sense.
Sawa? Wacha ongee chini anaongea kutoka kwa roho yake.
Anapiga piga hapa mdomo nini kama sufuria inachemsha githeri.
Sawa? Wacha ongee. Sawa? So bro, umesema kwamba uliona ukaanza kumchukua out vitu kama hizo ndio asahau, si ndio?
Yeah, sure.
Ukimchukua hizo vitu ulikuwa unakumbuka kwamba alikuwa bibi wa brother yako ama rafiki yako.
Bro,
Juu like ulikuwa some of this like a brother, si ndio?
but we don't share same blood.
You don't share. Lakini si kuna ile brotherhood. Si lazima tumshare the same blood.
Bro, sometimes we have to sacrifice brotherhood for our feelings. Feelings are more important than brotherhood. Yeah.
So saa hii nikuulize, saa hii sasa unampenda Mitchel?
Sasa nampenda Mitchel kama kila kitu changu.
Jamaa huyu jamaa anaongea ujinga.
Bro, kaa chini. Kaa chini bro. Sitaki vita. Let's solve this. Sawa? Wacha ongea cha anaongea na utaongea. Sawa?
Nje hivi nitatoka hapa niende.
Yeah, wacha nikwambie one thing. Kwa toka hapo uende won't solve anything. Sawa?
Si nitadili na yeye na mwenyewe nitafikiria.
Sitaki sio na kudeal na mtu. Sawa? Tuongelee hapa hii story tumalize. Ama naje Shidi?
Ni kweli.
Si tuongelee.
Hatujakuja hapa kupigana ama kupimana nguvu, eh?
Yeah.
Tumalize tu kwa upole, kitambo tufikie wazazi tu tushamaliza kila kitu.
Si ndio?
Wewe
Shedi alikuwa na issue, sasa inaendelea kuinini, sawa?
mimi niko
So tusitie msumari katika kidonda tena, tuamshe hicho kidonda kikuwe kibaya zaidi.
Wallahi nikwambie kitu Liam.
Aha, mwambie.
Liam,
Nakusikiza.
venye umehama hivyo nisijue penye unaishi.
Na kuhusu na
Kwani amehama?
Si umbwa imehama hii.
Ah, sikiza, acha matusi.
wewe, acha matusi tafadhali, acha matusi.
Sawa?
Pia nyinyi msiniambie, ai, naweza toka hapa na niende.
Ah, bro, wacha nikwambie kitu moja bro.
Mwenyewe deal na yeye.
Sawa, ni sawa. Acha nikwambie kitu moja.
Huyu Liam si tabia yake, si ati hii ni kitu yake amefanya mara ya kwanza. Ulifanyaje Sharon kama hukumpatia pombe? Sasa alikuwa demu wangu nikaenda kulala naye. Sasa ndio umejifunza kwa Mitchel.
Oh. So, bro, imagine umeweza kujitangaza vile uko na mademu wengi, imagine.
Eh? Eh?
Imagine umeweza kujitangaza.
So, wait a minute. Wait a minute. Sharon ni nani bro?
Bro, wacha nikwambie, before nianze kukaa na Mitchel hii Nairobi, Mitchel alikuwa ushago.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Mimi sijuangi eti mara sijui nipite pite nini.
Eh.
Na mwanaume huwa na feelings. Mwanaume si kama mwanamke.
Eh.
Nilikuja nikawa na dem fulani alikuwa anaitwa Sharon.
Sharon. Hiyo ni before upatane na Mitchel.
Nilikuwa na Mitchel, Mitchel alikuwa nyumbani.
Bro, ni ukweli kwamba that Sharon alikuwa before.
Unaona?
Sasa hii hapo tunachimbua.
Sasa wacha niongee alafu muulize.
Sawa, sawa, sawa.
Unaona? Eh? Sharon, huyu dem Mitchel alikuwa wapi nyumbani? Na unajua mwanaume akosi feelings bro. Mimi niko hapa Nairobi, mimi nasema ukweli, unaona? Nikakuja nikapata na dem anaitwa Sharon. Mimi kuachana na Sharon, huyu jamaa anaenda akamwambia stories zote ati mimi niko na bibi.
Wait a minute bro. Kuna kitu hapo siget. Nani alikuwa nyumbani? Mitchel.
Mitchel alikuwa home.
That means you are in a relationship na Mitchel ama vipi? Unamaanisha vipi? Hapo ndo nataka ku get the point.
Wewe uelewi.
Okay, hiyo ndio kweli, hiyo ndio
Aha.
Mitchel,
kweli.
Eh.
mimi
Asikudanganye, hiyo ndio kweli sasa.
Sikiza, sikiza tusikie.
Mitchel yeye kupata mimba yangu, sasa alipata kama bado tuko ushago.
Aha. Aha.
Mimi ndio nimekuja tu kuchukua Mitchel tu, ilikuwa sijui ilikuwa mwezi wa ngapi, ilikuwa mwezi wa 5.
Aha.
Nikaanza kukaa naye Nairobi. Unaona? Hizo siku zote alikuwa anakaa nyumbani.
Nyumbani. Aha.
Hiyo time mimi nilikuwa nakaa hii Nairobi, alafu mimi si mtu wa kwenda kwenda nyumbani sana sana. Unaona?
Aha.
So ile tu mwanaume unajua huwezi kosa feelings.
That means that aha.
Nikakuja nikapatana, sikiza. Nikakuja nikapatana na nani? Sharon.
Aha.
Huyu jamaa mmoja huyu nalienda alikuwa anapelekeanga Sharon maneno yote eti mimi niko na bibi, niko nani? Niko nani? Alafu bro mimi by the way siwezi kataa. Unaona mimi ni mwanaume na mwanaume anaruhusiwa hata kuwa bibi watatu. Unaona? So mimi hapo mimi siwezi sema ati mara oh hapana.
Sawa, acha niulize one thing.
Unaona?
Ulikuwa umeambia Mitchel kuna wewe Sharon. Unajua tutatafuta Mitchel tutamuulizia. Ulikuwa umemwambia kuna Sharon.
Nimekuambia na Mitchel alikuwa nyumbani.
Okay, the thing is yeah, alikuwa nyumbani, si ndio? But ulikuwa umeambia Mitchel kwamba uko na Sharon Nairobi.
Yeah, alikuwa anajua.
Are you sure about that?
Yeah, sure, 100% sure.
Bro, wewe ni rafiki wa karibu, ni kama like a brother, si ndio?
Yes, bro. Yeah.
Si ndio?
Yeah, sure.
Mitchel alikuwa anakaa ushago akiwa na Sharon. Ulikuwa unajua hilo?
Bro, mimi nilikuwa najua about Mitchel.
Na Sharon ulikuwa unajua stories za Sharon?
So Sharon wakati mimi niliona huyu jamaa yake, okay, unajua mimi Rämsy bro wangu, sio msee, yaani rafiki unajua. Na alikuwa ananieleza kila kitu. So it happens Rämsy akaniambia nataka tu kula Sharon na mwache. Unaona? So mimi niko na value msichana nyata atatumika vibaya. Like bro, mimi niko na ile roho tu nikaenda tukamwambia Sharon like you are risking your life, unaharibu maisha yako. Yeah, because huyu jamaa atalala na wewe na atakuacha.
Okay, muulize kama alikuwa yeye anaheshimu wanawake, si ndio?
That's the truth.
Mbona alipea Sharon pombe, Sharon akableki ndiye akamtumia. Sasa hizi mbona yuko na huyo Sharon?
Akamtumia vipi kuma
Alipea Sharon pombe, Sharon kujisahau akatomba Sharon. Acha niweke sawa ili uipate. Sasa hizi Sharon ako wapi?
Check. Sikiza, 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 sikiza. Let's use a good language.
Sasa si huku mnaelewa, nakwambia alimtumia huku unaelewa.
Sawa, sawa.
Sasa acha ndio maana nimeiweka sawa sawa ili upate.
So Levin, acha nikuulize swali.
Sharon ako wapi kama anaheshimu wanawake?
Levin, acha nikuulize swali.
Sawa, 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 sawa.
Acha nikuulize swali, sawa?
Huyu pia ni malaya tu kama mimi.
Sawa, sikiza.
Tulia, Levin, nikuulize swali.
Bro, wewe ni malaya.
Kama mimi sawa, mimi ni malaya kama basi nilikutembea na bibi ya brother yangu. Ni ya maisha sikuwa na heshima.
Cheki, acha kuongelea brother yako, achana.
Unaona? Wacha niweke sawa sawa. Na pia bado nilikuwa na Sharon. Wacha nijiite mimi mwenyewe ni malaya, unaona? Eh?
Bro, Levin, acha nikwambie kitu. Mtu amekunywa pombe anaweza jua kitu amefanyiwa. Na yeye mwenyewe alijuaje basi nilala naye? Evidence iko wapi?
Hakupatikana kwako.
Evidence iko wapi?
Hakupatikana kwako nini?
Alipatikana na nani? Ah, tunaweza niambie. Bro, wacha nikwambie. Wacha kuforge kitu kuniekelea bro.
We bro.
The truth is hizi nime move on with my own life with you.
Sikiza, sikiza, sikiza. Sikiza.
Na mtu wangu nampenda, sawa bro?
Ana mtu mgani?
Mtu wako ungekuwa na mistari ungeenda kutafuta bibi yako.
Yeah, bibi yangu. Huyo sasa mwenye unasema sasa huyo sasa ndio wangu.
Anaitwa bibi yako anaitwa
Ubavu wangu Mitchel. Yeah.
Sasa acha niulize. Sasa nyinyi wote mnapigania ubavu mmoja. Eh? Shedi.
Mi hata at least hata kama anapiga
Shedi, angia ka something. Mwanza hapa naona kuna waka zaidi. Au wanapigania Ubavu mmoja, na hakuna venye mnaweza pigania ubavu mmoja. Ama niulize, are you ready kuoa mke mmoja? Huyu mke like mshia bibi.
No, of course bro, acha nikwambie ukweli bro.
Eh.
Mimi I'm ready kwenda, mimi niko tayari kwenda jela. Rämsy akidhubutu kukanyagisha miguu yake kwangu. Jana niko tayari.
Uko sure?
Levyne, kuna kitu ningependa kujua. Huyu jamaa amekaa, nataka tueleze vizuri. Amekuwa na mahusiano kutoka lini na nani? Huwezi chukulia mtu juu juu hivi ati mpaka unataka kwenda jela juu juu.
Yeah. Yeah.
But jana alisema kwa simu.
Ni nini umeonja tamu hiyo kwa siku tatu umejua ni tamu hivyo?
Jana alisema kwa simu aje
Mpaka unatamani kwenda jela siku tatu.
Sawa.
eti jana ulimuuliza kwa simu kama walianza mahusiano kitambo, akasema eti wakuanza kitambo.
Ni nini hiyo?
So bro, kitu ya kwanza tafadhali, unaona kitu ya nitaenda jela, toka kwa mdomo wako. That's a very bad thing.
Okay, ni sawa.
Sawa, unajua ukisema like kufikia place unasema eti nitaenda jela, that means you'll do something yenye iko bad, si ndio? Please don't do that.
And
Jela si place eti iko poa like tunasema eti jela ni poa mimi nitaenda. Ah ah, utaenda huko na uta regret. Sawa? You are big people. You are like brothers, sawa?
Wenzako wako jela, kama atakwenda jela.
You are like brothers.
bro, acha kwanza tukiongea tu mambo brother hapo.
Eh? Sawa, you are friends. Ama nyinyi sasa si friends.
Mimi after all aliacha bibi yake.
Hmm?
Kwani bro nikuulize, wapi saizi mimi nitabebea mwanaume mwenye ako na nini mbili?
So, the thing
Bro, wacha tu nikwambie kitu moja Levyne.
Nimbebee mizigo zake, then after all nimrudishie, after all nishachoka.
Ona Levyne, mimi hata sione haja ya kupiga hapa mdomo bro.
It never happen bro.
Mimi nakupea heshima, venye pia unanipea heshima, unaona? Hata kama nimewahi kukosea ulinisamehe na kila kitu iko sawa, unaona? Haina haja tuanze kubishana na kunguni zenye zinaishi kwa vitanda za watu kwa vitu zenye haziko, unaona? Wacha mimi nitadeal na yeye mwenyewe najua.
No.
Unaona?
Ah, nimekataa that.
Wewe,
That way I can't advise you to do that.
Levyne.
Hii ni kunguni tu bro.
Sikiza, sikiza bro wako kitu atakwambia.
Wewe kijana.
Bro, mimi niko na jina sawa, naitwa Liäm.
Sikiza.
Anaitwa Manywele.
Yeah.
Liäm,
Liäm, sikiza. Wewe ni babake Mitchel.
No?
Wewe ni brother yake.
That's why nimeoa.
Eh?
Juu hatuko related.
Nini unaongea hivi ni kama ulikuwa
So tafadhali, there's a question nataka ikuwe imeulizwa hapa haijajibiwa.
So, sio ndo reality.
Mlianza uhusiano na Mitchel lini?
lini?
After mmeenda na yeye kwako ama bado akiwa na huyu kuna venye ulikuwa na
No, okay. Mimi na Mitchel tumeanza hata si ati wakati amekuja kwangu. Wakati Mitchel ameanza kuforget about Rämsy. Hiyo ndo ni mimi na Mitchel tumeanza kunini. Wakati tayari tu nimefanya kila kitu ameanza kusahau na nini.
We acha, we sema ukweli.
Hivyo. Kwani ulikuwanga kwangu?
Sema mlikuwa na mapenzi, mlikuwa na mahusiano ya mapenzi.
Ulikuwanga kwangu kwani? Wow, wewe ulikuwanga kwangu.
Hauwezi chukulia kitu siku tatu hivi unasema ni tamu,
Tafadhali. Tafadhali.
Ah, wewe check. Wewe ni mtu mzima bro.
oh mpaka uende jela.
Wewe ni mtu mzima, kitu kimoja unafaa uelewe.
Sema, sawa, sema.
Wewe ni mtu mzima bro. Sawa.
Unafanya watu wananiambia ati niko na mdomo. Sema mlikuanga na uhusiano mkiwa na brother yangu, ulikuwa tu unaendelea chini ya maji, unakula bibi ya brother yangu.
Oh,
Sema hivyo.
Sikiza.
so like you people no.
Iweke wazi, ueleweke.
So nyinyi mnatafuta vali like bro,
The thing,
Huyu si
acha nikwambie,
Liam, Liam.
rafiki huyu.
I won't feel any guilty, imagine.
Huyu si rafiki.
Sita feel guilty. Nyinyi mnajaribu kutafuta away venye naweza feel guilty.
Huyu si rafiki huyu.
Bro, hakuna. Mitchel nimeanza ku feel the moment amesahau Rämsy.
Ache wewe, ache kudanganya umma wewe.
So iko hivi.
Ache kudanganya umma ati
Sawa.
Iko hivi.
Fikiria venye utafikiria.
Ona Levyne kitu iko hapa.
wewe, Levyne nikuulize,
Waza venye utawaza, but sasa
Ona Levyne.
Liam, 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 give me a minute.
hizi Mitchel hahangaiki, anakula, anakunywa na anafuraha.
Give me a minute. Liam.
Mambo ya mapenzi bro.
Na bro uko na mdomo.
Liam, Liam, ninyamazie kidogo.
Sawa, niko na mdomo bro kwa sababu natetea
Kidogo tu. Sawa, kidogo tu.
Wacha nikwambie kitu moja, kitu Levyne iko hapa.
Aha, ongea. Aha. Let's take turns.
Huyu jamaa brother yangu mimi tunaona brother yangu anaongea ina make sense.
Tukipiga huyu akiongea tuta solve.
Unaona? Huyu jamaa ni kama venye nilikuwa na Mitchel bado walikuwa wana date. Juzi niambia eti hivi tu tumekuja kupitana tu na Levyne tu hivi kiasi ati na nani, not Levyne, sorry, pia hata inachanganyikiwa. Na Mitchel kiasi eti waka fall in love. Nikuulize, mbona brother yangu saizi hana mtu? Eh? Mbona hana mtu na yao hata ndio imekuwa wasi?
Maybe nguvu za kiume ziliisha, nitajua.
Eh? Usitusi brother yangu.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini bro, kaa chini.
Like unaamka tu ni kama uko na
Kaa chini.
Ni mimi unaambia hivyo?
ujuzi.
Ni mimi unaambia hivyo?
Hajakuambia bro.
Ni mimi?
Hajakuambia. Sawa, tafadhali.
Ni mimi?
Wacha ishe hivyo.
Ni mimi unaambia hivyo?
Bro, hajakuambia hivyo. Sawa? Kaa chini.
Ni mimi unaambia hivyo?
So, okay bro, acha nikuulize.
Cheki bro. Bro, what I say, wacha sikiza Liam, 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 Liam,
Like, was it supposed mimi nijue?
Sitaki tukosane bro.
nisikize. Nisikize one thing. Tukikuja kwa interview, sitaki tuanze kukoseana, tuanze kutusiana, sitaki.
Tuheshimiane mbele ya kamera. Wewe bro, fanya hivi. Nenda ufanye mtoto DNA wewe. Nenda ufanye mtoto DNA. Hey. Nenda ufanye mtoto DNA bro. Nenda ufanyie mtoto DNA.
Sasa unamaanisha vipi?
Kama mfanyie DNA na sura ni yake.
Unamaanisha vipi?
Yeah? Mtu anaweza kubali hadi kulea mtoto si wake na anajidai anaweza na jela. Nenda ufanye mtoto DNA.
Bro, kitu brother yangu anaongea ina make sense.
Bro, so wacha nikuulize bro. So iko hivi. Iko hivi bro. That's a good thing. That's a good idea. We in which we'll solve this issue. Sawa? Sitaki tuanze kuvurugana kila kitu ama tukuja hapa watu wang'oane. Sitaki hivyo. So the thing is, wacha nikuulize Rämsy. Unampenda Mitchel?
Mitchel nampenda. Ningekuwa sipendi Mitchel, wacha nikwambie kitu.
Dating.
Ningekuwa sipendi Mitchel, yumbwa venye reverse call usiku, Ikaniambia tusijui mara nini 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 niachane na Mitchel. Singe kutafuta na nitumie credit yangu nimpigie nimwambie akuje hapa tuongee kama wanaume, unaona?
Sawa. Let's do this. Let's do this.
Maana nimeenda hadi penye nilikuwa najua jamaa anaishi. Unaona? Eh? Huyu jamaa alikaa hapa South C. Alikuwa anakaa hapo hivyo. Nimeenda nimekuwa hapo kitu around saa 7. Unaona? Wananiambia tu jamaa amefanya nini? Ameshahama. Eh?
So iko hivi, acha nikwambie. The main person mwenye anafaa kukaa kwa hiki kikao ni Mitchel. From Mitchel will know the truth kuanzia mwanzo hadi mwisho. Sawa? Bro, nipate tu one respect bro. Sawa? Moja tu peke yake. Mimi ningekuomba tu like unifanyie one favor. Unaweza kuja na Mitchel so that tukae hapa hivi. Mitchel aseme like mimi nimemchagua Liam ama nimemchagua Rämsy. Sawa?
Bro, acha nikwambie kitu moja, acha nikwambie kitu moja.
Iko sawa? Aha.
I'm okay with that, imagine.
Uko okay?
But with one promise.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sitaona machozi ya Mitchel tena. Hivyo tu.
Yeah. Okay. Bro, are you ready to let Mitchel hapa tukaa hapa hivi tuongee?
Hata saizi kama ako within naweza lipa Bolt afike hapa.
Bro, leo Mitchel akikuja hapa aseme mimi nimemchagua Rämsy, nimeamua kumrudia Rämsy. Will you be okay with that?
For now, bro,
Yes or no? Yes or no?
that I have to decide first. Nikae chini nijifikirie.
Ndio nataka kujua. Amekuja hapa Mitchel amesema mimi wacha turudi na Rämsy basi. Utakubali? Rämsy?
Na ni sawa, acha nikwambie, hata kama sasa hivi Mitchel atakuja hapa aseme ameamua kukaa na Liam.
Ram, ehe. Ehe.
Na mimi hata kama nitaforce ishindikane.
Ehe.
Na bro amesema nifanyie mtoto DNA, nifanye DNA nipate mtoto ni wangu. Nitawachia maisha yao wakae, hata ile choo yangu yenye naishi naweza wapea waishi ndani.
Choo napeleka wapi?
Unaona? Unasipata vizuri?
Sawa, iko hivi, iko hivi.
Choo napeleka wapi? Mbona unaelewa madharau bro?
Iko hivi.
Mbona nione nikaa sina pesa mimi?
Nimepata kitu moja. Sikiza, sikiza. Shedi. Hapo nimeona like we need Mitchel hapa. Bro, ongea kitu moja tukimaliza hii show.
Si tu we need Mitchel hapa. Mitchel anahitajika hapa.
Kuna kitu naweza ambia watu kwanza. Kuna kitu watu nimeona wakisema kuhusu sijui huu mambo ya laana nini. Hii kitu unajua ukiona kitu imefanyika mahali na inajirudia tena, hiyo inaonekana kuna misingi ya kishetani mahali pale.
Yeah.
Kwanza muombe familia yetu sana, maana mkiona mimi kama firstborn saa hii bibi yangu ashaondoka na ameenda. Unaona huyu wake mtu amenyemelea na yeye na yani anakataa na yeye kabisa kabisa kabisa, ni kwamba hata mpata tena. Unaona hiyo ni kitu inataka maombi. Pili, Levyne, si uliamua kufichua kila kitu, si uliamua kunisaidia?
Yeah.
Na katika hiyo harakati huyu brother yangu naye unaona amemkuta sasa. Ningeomba kama inawezekana Mitchel akuje aamue venye ataamua. Unasikia?
Yeah.
Hata hiyo haitashangaza wazazi, juu wanajua kila kitu.
Yeah.
Na wanajua mambo yanaendelea saa hii. Unaona?
Yeah.
Haitashangaza. Sawa, we fanya, we mkondo utachukua, mimi nakufuata nyuma yako, kupigana mimi sipigani tena. Unajua wangu ako mahali anateseka na finywa. Unasikia? Sasa mimi nishaondolewa kisilani. Mimi ukinielekeza bro nakufuata. Ukiniita nakuja tuendamane, tufanye chenye unataka.
Sawa.
Sawa.
Lakini cheki tu Levyne. Ambie tu fans wako. Mimi hakuna makosa yenye nilifanya ni yote nilikubali. Waache kunifuata kwa kila social media, yani kila mtandao yenye hivi. Kwanza watu wamejazana TikTok kuna matusi. Ambia tu fans wako. Eh? Sijuangi kureply mtu mimi.
Good.
Sijuangi kureply mtu.
Nimekupata bro, nishakupata bro. Liam, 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 let me advise you as a brother, as a friend na sawa.
Wache tu kuendekeza tu matusi yenye haina maana.
So okay, usini advise tukiwa una side moja.
Okay, sikiza. Mi siwezi egemea side moja, sawa?
Okay, fine.
The thing is, mi nachimbua nitachimbua kila kitu.
Sure.
Kwanza huyu Sharon huyu will know the truth. Sawa? I'll ask for Mitchel, Mitchel atasema kila kitu.
Nashangaa mtu anasema anataka kuweka bibi yangu mwenyewe hata box yako mwenyewe shida.
So, iko hivi, iko hivi. Wacha tumalize this interview in a peace, sawa? Liam, we'll talk about this, takupigia simu, we'll talk sasa ukitoka hapa tukimaliza interview, we'll talk na tusikizane, sawa?
So,
Sawa bro? Ondoka hivyo. Toka, toka, sitaki, sitaki, enda tu hivyo.
lakini bro ukijifikiria ni cha maana.
Enda hivyo kwa nini bro, kaa hapa chini tuongee. Kaa toka huko.
Muone venye anatembea. Muone.
So iko hivi, iko hivi, iko hivi,
Huyu ni mvuta bangi huyu.
Achana na yeye.
iko hivi, iko hivi bro, acha nikwambie kitu moja, sawa? This is your brother hapa. Sikiza cha brother yako anakuambia ni mkubwa, sawa?
Mimi maji nasikiza bro wangu.
Unaona, acha nikwambie everything can be solved without kupigana, sawa?
Wewe fanya hivi, Mitchel akikataa mwachie. Unasikia? Usilazimishe.
Lakini mtoto wangu.
Wacha afanyiwe DNA ujue. Unajua unaona kama mtu amekuwa kama Levyne, wewe unaweza mwambia aje?
Sawa. Iko hivyo, iko hivi, sawa. Sawa, iko hivi. Wacha tumalize tuongee. So guys, wacha nimalizie hapa. Let's talk these other things huko. Ni makamera, we know how to solve this. Najua kila kitu inakuwa na solution, sawa? So guys, thank you so much. Remember to subscribe. Remember to like this video.
Give out your comment, tutapata the solution. Do that. Thank you so much for